Tatizo letu kubwa wale ambao wapo kwenye mfumo ni kutaka mambo yaende kwa kutofata utaratibu. Basi hii nchi sasa hivi tunavyozungumza, waliojaribu kufata utaratibu walau kidogo wameona faida yake. Hapa tunapozungumza Tanzania sasa hivi, viongozi wanaopatikana kwenye tume yetu ya uchaguzi ambao walikuwa ni wasimamizi, mfumo mkubwa umebadilika mle ndani, lakini yote ni kwa sababu wamefata utaratibu. Sasa unapokosea kupata utaratibu, maana yake umekosea kuanza na automatic utakosea kumaliza. Mwiba hautoki isipokuwa ulipoingilia. Wewe ni chama cha siasa, ulivyosajili chama chako cha siasa, automatic ulisaini taratibu, kanuni na masharti. Tumia yale yale sasa kuingiza lile unalotaka jipya. Tofauti na hapo ni ugomvi na mizozo isiyo sababu. Ni kufata tu utaratibu, hakuna tatizo. Kwa bwana hiki sikielewi, nenda mahakamani. Tukifata utaratibu hakutakuwa na magomvi kwenye nchi hii. Kwa hiyo maana yangu mimi natumia fursa hii kuwakumbusha watu wote wa vyama vya siasa wanaotaka kuingiza mambo yao na wanaotaka kuyatoa wafate utaratibu, tusianze kutoleana maneno, kutukanana na kukashifiana.